Si tu crois un jour que je te laisserai tomber pour un détail, pour une futilité, n'aie pas peur, je saurais bien faire la différence. Si tu crains un jour que je te laisserai faner, la fin de l'été, un mauvais cap à passer, n'aie pas peur, personne d'autre pourrait si facilement te remplacer. Oh non, pas toi, vraiment pas toi. Parce que c'est toi le seul à qui je peux dire qu'avec toi je n'ai plus peur de vieillir. Parce que c'est toi, rien que pour ça. Parce que j'avoue, je suis pas non plus tentée de rester seule dans un monde insensé. Si tu crois un jour tout est à refaire, qu'il faut changer, on était si bien à guerre. N'aie pas peur, je veux pas tout compliquer. Pourquoi se fatiguer? Et commence pas à te cacher pour moi, oh non, je te connais trop bien pour ça. Je connais par cœur ton visage, tes désirs, ces endroits de ton corps qui me disent encore. Parce que nous, c'est fort. Parce que c'est toi, j'oserais tout affronter. Et c'est toi à qui je pourrais pardonner. Parce que c'est toi, rien que pour ça. Parce que c'est toi, je voudrais un jour un enfant. Et non pas parce que c'est le moment. Parce que c'est toi, je veux te voir dedans. Je verrai dans ses yeux tous ces petits défauts. Parce que parfait n'est plus mon créneau. Parce que c'est toi. Parce que c'est toi le seul à qui je peux dire qu'avec toi je n'ai plus peur de vieillir. Parce que c'est toi, rien que pour ça. Parce que c'est toi.
Endelea kubariki wote wenyewe wamesindikiza, wametoka mbali na karibu. Vipindi vyote Baba vibarikiwe na wewe, na wenye wako na nia ya hapa.
Mnaweza kuikala na Mungu awabariki sana. Tutajipanga twende haraka.
Waebrania sura 13 inasema hivi:
Ndoa iheshimiwe na watu wote.
ndoa kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazini.
Amina. Haleluya. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Haleluya. Kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazinzi au wazinifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu Branham anasema mubroshire au kitabu kenye naita Ufunguo wa Mulango. Amina zinakosekana. Maanake Branham anasema bongo. Tunaamini katika Biblia. Amina. Kama wewe hauiamini, mie pamoja na Branham tunaamini katika Biblia. Amina. Na Biblia inasema nini kuhusu ile? Eti kwamba mwanaume akimtwaa mke huyo ni wake. Haleluya. Mwanaume akishakamata mwanamke ule ni wake. Sasa huko watu wenyewe hawajui kama ukamata mwanamke wanamkamataka aye. Njo anaenda mbali. Mtumishi wa Mungu anasema, dada yangu, angalia ule mwenye ulianzaga naye. Mimi nasema na watu wakubwa wenyewe wanajua kisi wanakamataka mwanamke. Angalia ule mwenye ulianzaga naye, usiende danganyana. Hapa nyuma nyuma nilikuwa naongea na babiana yetu pamoja, nikawauliza, eske mnaweza kunidefinire mariage? Juba mingi betu hapa banajua kama mariage ni frite, ni nyama, ni salade, ni kukunywa, ni kwenda mugari na masone pi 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 pi. Ona mariage we, mariage we ya bien. Haiko ndio mariage ile mnadanganyikaka. Mungu atujie msaada mujina la Yesu Kristo. Tunaamini katika Biblia ya kwamba mwanaume akimtwaa mke huyo ni wake hata kifo kiwatenganishe. Njoo kwenye poligame tena banadanganyikiaka. Banataka kuonyesha kama Branham alidanganyika kusema hata kifo kiwatenganishe, aseme juu Biblia haidetermine mzuri. Me Yesu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Haiko mpaka kifo kiwatenganishe basi. Ndio maana mtumishi wa Mungu Frank naye anaitafsiria tena mzuri mu problème mu mariage problème ancien, anauliza ulizo pale ukifuniko, jusqu'à ce que la mort vous sépare, ni question.
Je, ni mpaka mauti watenganishe?
Anapana conclusion chini, ce que Dieu a uni.
Ni kile kenye Mungu tu aliunga.
Tunaamini katika Biblia ya kwamba mume akisha kumtwaa mke huyo ni wake. Frere, ule bibi ni wako. Ule bibi ni wako. Usianze tafuta masababu. Masababu mafi, ule bwana ni wako. Usianze tafuta masababu. Bienge sababu zinaweza kuwa wako, mengi naomba Mungu naye aone ile sababu atie kove. Kama Mungu atie ve ile sababu yako ni zero.
Na ni hiyo tu. Hatuamini katika mapenzi ya kiholela. Kuko watu hapa banaishi mu mapenzi ya kiholela. Kuko na mbuzi 50, ruhaya moya, dume moya inazitoshelea. Sie watu Mungu alitiaka utaratibu. Amina. Sababu Biblia inasema iweni watakatifu kama vile Mungu wenu alivyo mtakatifu. Hii Biblia haiko ya mbuzi, hii Biblia haiko ya ng'ombe, haiko ya kondoo, hata zinanyenyekeaka. Ni Biblia ya watu sie wenye tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kuko wamama hapa wenye wako sawa maamuzi, hapana wenye wanaamini. Mungu atujie msaada. Uko munyumba na bwana yako hakutoshelee, unaweza penda uende na kwa mwingine, hauna tofauti na kambuzi. Juu mbuzi yenyewe ilishawaza kuzala, hatuna ifunga inakataka kamba na unakataka kamba ya mwako. Amina. Mungu atujie msaada. Ni hiyo tu. Hatuamini katika mapenzi ya kiholela. Hapana, hatuamini katika upuuzi namna huo. Amina. Ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazinzi. Wenye tunawindaga maheshima za kupita kipimo. Hapana, tunataka muende mbinguni. Mekule bo banataka bapate raha ya kudunia, ya mbinguni havibambie kitu. Fika hapa mujua kati hivi tuwaombee waende waoane. Umesikia kuoa sasa? Umesikia? Mtumishi mmoja hapa alisema aseme kwanza ilisoma hata Biblia. Sikia mara mbili. Sasa ilisomeka Biblia. Aseme Mungu, mimi napenda useme limoya nisikie mara mbili. Na wewe hapa mimi nasema sasa, mimi nasema limoya kama ni parole tu uisikie deux fois. Ndio maana kuoa njo mariage. Ndio maana mariage haiko kwenda mugari. Mariage haiko kula nyama, haiko kunywa. Mariage ni kitu kingine kenye mpaka kwa hii saa hawakifanya. Si mko mnakomala. Adamu asikitenganishe. Tuko nataka balombea Mungu kusudi Mungu njo mwenye aende kuwaunganisha. Haiko sisi tutabalunga. Njo maana vile uko nafanya mkabo vicho, uko na jiunga we peke, uko na jilunguza, uko na kata kuni za kukuchoma. Mungu atujie msaada. Ukioa huna hatia. Mwanamwali akiolewa hana hatia. Siku utapata kiana mwenye anasema ndakuoa, usisikiage haya kuambia baba yako. Juu kumwambia kama utaolewa haiko makosa na haiko zambi. Amina. Mme unaepuka maisha mabaya na unaiepuka munjia ya bien yenye muzazi yako anatiako saini signature, na Mungu naye anatiako signature, na kundi la Mungu linasherekea kutiako signature. Amina. Na mtu akiona ya kwamba hamtendei mwanamwali wake vipasavyo au Vistahilivyo au jinsi inavyostahili au jinsi imupasavyo. Haleluya. Mtu anazalaka mtoto, anaanza siku ya kwanza, juma, mwezi, mwaka, miaka. Inafika wakati yenyewe amekuwa mtu mzima, wenyewe hawajua kama bashakuwa watu wazima. Biko ba mingi, biko ba mingi. Sawa sawa na gisi mimi nasikiaka, frère, unagonjwa hauko mzima, solicite maombi, watumishi ya bakulombei bamusika yetu baleta vivre maisha ya mubaya juu ya kusema unangoya uuze gari njo utaowaka, ujenge building njo utaowaka. Mie niliowaka na niko na vendeza na nikaoyaka mukanyumba ka miti na mayani. We uko naogopa nini? Onai uko naogopa nini? Uko naogopa nini frère? O siku ndapataka kazi ya Mkongo akose vitashanje mara hii, ngoya vitabakia vile vile na utaeneza 50. Solicite prière. Mwanaume mzima anaanzia kudiziwita. Na nyie sasa, na nyie kiana nakuya unaanza muuliza kwenu ni wapi? Mwanamke akwage na kwao. Kama ulizaliwaga musika kwa kwenu ni kwabo kiana. Vyenye ungemuuliza ni hiki, vyenye wazazi yangu wanaweza kukulomba utavipata, si basi banalombaga nini? Si unamwambia wewe usimdanganye. Juu mnaanza sema aseme ukikuya na kadre sa wanaweza kunipatia, kumbe ni juu unataka kukokota na japo kweli watalomba 5000 sumekuwa mwongo. Wewe mwambie kuya ongea na wazazi yangu 1.3. Kama mzazi atakupatilia mbuzi moya, Mungu apewe sifa. Hivi naisha zingine zitakuya. Me mzazi ndio akupande. Siku moja watasema hapa neno. Mie sinyie. Juko na hesabia, ukishamwambia je t'aime chérie, je vais t'épouser, atakuwa na vya kwako vyote kwako. Vitu vilishaka shanje bandugu. Zamani sikuvionaga hapo. Nilianzaga yangu maisha na bibi yangu. Hakuna na sehemu ya kwetu nilipataga hako. Simukomale. Nilishasema tena hapa hivi. Kanisa ya Mungu haiko ya kuforme babete. Kama huko ba intellectuel na habakusomaka ni benye banaingiaga humu. Kama huko babose na habana faranga ni hapa banaingiaga humu. Ona hapo. Tunaamini Dieu mwenye naitwa créateur. Sasa unajiangaje naye unamshirikisha, anakesha. Haleluya, na atatimiza. Wewe unaweza kanisa kao. Bien-aimé, unaweza simama wapi? Sekana kabisa. Bien bien. Nomba tunalisema yako wewe mwenyewe uko mwabo ubukamate mzuri. Wewe mwenyewe huyabupata kama utapiga magoti Mungu akunyang'anyie.
Usipopenda utaolewaka tu. Upendo usipopenda tena kawia ya mwenu utaowaka tu. Mimi siseme mtu jiangaje na uyabiwaza mzuri. Kama niko baba yako unaniprepare kwanza. Nisimame wapi? Biblia imetuambia asemi kama mtu eko na msichana inafika wakati yenye anaona amtendee mwanamwali vipendezavyo, kama opportunite imepatikana, aseme aruhusu ule binti aolewe au aruhusu ule binti na ule kijana mwenyewe amempenda waoane. Manake baba wa musika njoo mwingine panaka musika wake. Usiende jibana mafie, baba yako inaomba kupande. Mimi naamini kama baba wa Grace iko hapa sawasawa na Biblia, kitabu cha Mwanzo 24 29, pale kwetu tumesoma mwa Korintia 7:36 ni neno moja, na baba wa msichana atasimama katikati ya watu na kusema, ni mimi njoo nilikamata huyu msika wangu nikampatia huyu mwanaume akuwe bibi yake. Sasa haleluya, Claude, wewe utakuja hapa kama msika ni wako, unatuambia mimi ndio mimi napana huyu msika kwa Séraphin akuwe bibi yake. Kama hakuifanye hatutalomba.
Ndio, ni kweli, mimi ndiye baba ya Msika Grace, na mie ndio nimemuowesha kwa kijana Séraphin, na ndio maana nilikuja naye juu nilombane waziwazi mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu wa Mungu na mbele ya marafiki.
Umempokeza
Ndugu Séraphin, nakukabidhi Grace kuwa mke wako wa maisha yako yote.
Séraphin anasema Mungu abariki mzazi mwenye nakupa kitu chema, utakosa kumlombea baraka. Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki sana. Aseme kumbe haiko Rachel. Akarudia kwa babake mkwe, ulinifanya ye. Utarudia kwa Claude kumwambia alifanya ye na ni mchawi. Kumbe juu usikuwe polygame kesho. Juu hatuko polygame. Hautamwona na haone kama ni yeye. Wewe uvione kunyumba ulishaoa. Juu hapa huyaoa. Banakupokeza wewe ndio uoe. Basi ukishaoa mugiza, kumbe ni Lea. Kazi yako unapaswa ona sai. Angalia ulikotuambia kama ni yeye. Ndipo tutapata opportunity ya kusema tunalomba Mungu.
Yeye.
Ni yeye. Merci. Amesema ni yeye. Juu yeye ndio alimpendaka na ni yeye. Kesho tukakuta na mwingine mwenye haiko yeye, mede Satan. Tutangaza hapa. Ila kureba. Hatuko ba polygame. Mais bien aimé, hatuko ba polygame. Usiku unajipika kukifua. Alama ya anguko iko kuweye. Mungu atujie msaada. Tuliuliza, sikuona mtu hata mmoja. Sikumuona. Manake kikuya saa hii ni mchokozi. Hatukumuona. Na mzee Saburi kuniambia kama aliona kumwelekea kurevendique juu ya watu. Manake vako bien. Kuko mmoja hapa. Kuko mmoja hapa.
Na kama unapatikana bali yake wanamkamata, naenda mkureserve kule. Unabalombea, watakwambia nini? Juu ni chelewa. Na usiku wake ndio utaonekana desordre. Okay. Mie wawili. Huku
Hakuna kitu kinaweza.
hakuna nyingine za cha tuwalombee. Ule ni wewe. Aha, grâce wewe. Na unasema hakuna. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Ngoja nifichule siri. Kama tunaulizaka tena vile, ni kusudi kama tunabalombea hapa, basi zale mtoto wa miezi 3 juu hakuwake. Si hatuko mapadiri, mapadiri wao wanaanza ruhusu aseme kama uisha kubebesha mimba ufanye tu mbio mbio tubalombee asizalie kwao. Ile ni desordre. Tusisikie miezi 3 mwisha za kitabu cha Waefeso uone kinasema maneno ya nguvu hapa. Utaviweza tusomee pale mwa Efesie, macho yangu ishachoka. Efesie 5 ni 22 25. 25 kinasema kwa mwanaume kwanza. Mpende wake zenu
Kama vile Kristo alivyopenda kanisa
kama vile Kristo alivyopenda kanisa
na kujitoa mwenyewe kwa ajili yake.
na akajitoa mwenyewe kwa ajili ya lile kanisa. Huyu ni Kristo. Kristo alipenda kanisa na akajitoa yeye wote mpaka akakufa, akaingia na mkaburi. Nijua alikuwa sujaa, akajitosha. Me alikuwa amefika ndani mwa juu ya kujitoa juu ya kanisa. Juu ya nini? Upendo. Unatuhakikishia kupenda huyu binti mwenyewe anaenda kuwa bibi yako kwa roho yako yote, na wewe unajitesa juu yake, gisi maandiko inasema.
Ndio, mimi nashukuru.
Unaitika. Mungu akubariki. Banaume bana shurutishwa kupenda bibi yake juu banaume njo wanapenda pendaka, njo wanaona Biblia inaona huyu mwanaume kama simwambie juu ya upendo ataenda kuwa jogoo. Inomba kuwe mtu asikuwe kuku, asikuwe mbuzi ruhaya. Manake kondanasio yako ni upendo kwa huyu. Fasi ingine mwa Kolosai na Mpetro njo kunasema tena mzuri, wapendeni wake zenu wenyewe, hapana na mwingine. Me penda mke wako mwenyewe, ukamutia kwa mwingine unakuya mwambia sheriku nyumba, uko mujanja, uko mwongo, uko mkorofi. Ninyi wake
Mutii waume wenu kama kutii Bwana.
mtii waume zenu kama kutii Bwana,
Kwa maana mume ni kichwa cha mke,
kwa maana mume ni kichwa cha mke.
kama Kristo vile vile ni kichwa cha kanisa.
Amina.
Amen.
Sababu Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa, eti na ninyi wake watiini waume zenu kama kutii Bwana, kwa sababu mume ni kichwa cha mkewe. Amina. Mimi nataka kupatia examen. Macho iko wapi? Utiifu maana yake nini? Ni kufanya kitu kenye wewe haungefanya kuhiari yako au mutashi yako, wewe unaona kiko uzito, me Bwana alishasema. Mfano, Bwana alienda kukazi, anaingia saa 5 ya usiku, Saa 5 ya usiku kila mtu anakuwa usingizi uisha mkata hii makope kabisa, na kama ulikaa mkita siku na mungoya unasinzia, anaweza kukuta na kumulango hautasikia. Manake besoin yako ungeenda ujilalie. Mais juu bwana hayakula unamungoya. Au basi unasema mimi nenda lala ndalamuka. Huko mkitanda yako unalala, anafika yake ale bugali ishavala koti, supu ilishaganda. Kisha na présenter bwana chakula, chéri, chakula hii ndiyo Anagusa vidole vinakatala kata bugali, kisha vala koti, funula supu, isha fanya nani kushe pale yulu, sosi ilishaganda. Kisha bwana anasema, chéri, ndavikula hivi. Subikule vile. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Subikule vile. Utiifu haiko kumwambia vile, macho yako ikwambie bwana yangu atakula vya hivi. Pale pale unatafuta alimete kwenye iko, unawasha moto, unachamsha supu, unatia mai ingine ya bugali, unasonga wengine bugali, bwana yako anakula, anaingia mkitanda na ameshiba. Basi unawaza kula mkile saa na kufanya vile ni mzaa. Kama hauvifanye, unamlalisha njala, hauna utiifu. Kesho ikubeba kwa pastere utashindwa, akikubeba kwa babako na mama yako utashindwa. Kuwezesha ni kweli, Mungu anawezeshaka kama tunamtegemea atakuwezesha. Amina. Sitaenda tena mbali, unipatie wenyewe wanaitaka mariage. Nejo nishabaibia siri. Hii haiko mariage, hizi ni maalama tu. Kama alienda mu jardin kuchimbula bijumba au mahole au mihogo, kana bakilia mubulongo, usimukoseshe salama ase mariage ilipotea. Hapana, mariage iko muroho. Mariage ni ile maneno alimwambiaka, je t'aime chérie, je vais t'épouser. Amina. Hii ni masembole. Na sasa hivi kabisa tunaombea bila taabu. Na hakuna dhambi, hakuna kosa. Mekomi tulishakazoea vile tunavifanya. Ni maalama tu. Na ndio maana mnasikia sema mpendo wangu fulani na kuvika au na kuvalisha pete hii iwe alama. Hapana iwe mariage, iwe alama. Kwa michezo gani? Uko unafanya michezo gani kusudi mariage yetu ipotee? Unapoteza mariage? Juu tu ya $2 ya kuuza hapa, unaona kwenda kuuza kengine. Huyu mwanamke ananihomesha huyu. Nenda niuze pete nyingine tena. Huko baba hapa, $2 yake. Akose kitu ishuke. Njoo mtoshe kwa $2 yake. Wewe usikuwe vile. Usikuwe vile. 500 francs yenye uko nayo kuposha haiko yako, ni yake. Amen. Ukazimuima, maana umekuwa bwana wa mubaya. Selon Proverbe 11:29. Au ni 29:11, ni 11:29. Celui qui trouble sa maison héritera du vent.
Yule anayevuruga nyumba yake atavuna upepeo.
Unapenda mukwaze avurugike, uzanie kama utabarikiwa. Bongo. Me hautakuwa vile, sikutakie vile kabisa. Yeye ndio alianza nimpatie pete ya kuvalisha. Ni wewe ndio ulianza. Okay. Uko vile muahidiaga na hatuko hapo. Tunapenda bimuahidie sasa, na sisi tunataka fungula masikio sana. Tutakuwa nakukumbusha siku tunakuta uko na mvuruga.
Mpenzi wangu Grace, nakuvika pete hii alama ya mapenzi yangu kwako. Nitakupenda, nitakushughulikia na nitakuwa mwaminifu kwako Mpaka mwisho wa maisha yetu.
Ubitikie na katikati ya watu.
Mpenzi wangu Séraphin, nakuvika pete hii kwa alama ya uaminifu, utiifu wangu kwako mpaka mwisho wa maisha yetu.
Au. Grace nishasema. Sasa balikutana kwa drapeau. Bakaisalimia. Ni leta ule. Ndio yenyewe nalapiaga. Na sisi tuko na yetu drapeau. La parole. Ndio yenyewe na sisi batoto ya Mungu wanalapiaga hapo. Injo yenye batatia yako mkono kwa kilapo yao. Wanalapa kwa maandiko ya kwamba wanaenda ishi pamoja muvizuri na vibaya, batavumiliana, batachukuliana. Wewe uko bien? Nyie wote kisi muko bade, hakuna wa bien. Nyie wote muko babaya. Me Mungu alikudote nguvu ya kuvumilia ubaya wa ule. Mungu alikudote nguvu ya kuvumilia ubaya wa huyu. Claude, wewe uko wapi? Afu wewe na wewe hapana. Si unasikia? Bazazi yenu hakuna mo wa bien. Nyie mtakuwa ba bien. Na nyie hamuko ba bien. Mais munakuwa ba bien juu muko na Jésus Christ. Muko na parole. Tutaomba sisi wote, kisha Pastor Bosco atafunga ombi na kudeklare watoto yetu.
Mungu sana unastahili sifa zote na shukrani Baba, wewe umewakutanisha kwa hii tarehe hii na kwa saa hii na sekonda hii, sababu wameita kuliko Bwana
Jumuiya pamoja sawa vile ni mume na mke. Mungu ilikuwa maneno, ilikuwa rehema macho.
tamu
Kufanya sababu mwanjilishi yako ni wewe, maneno ulisema ungali unaitimiza mpaka siku ya leo, na sie sasa tunaona jinsi inatimia, tunashukuru jina lako. Fasi ingine hakuwa tena ndoa za hivi, fasi ingine ni nyama na mtu, fasi ingine ni mwanaume na mwanaume, fasi ingine ni mwanamke na mwanamke, fasi ingine mbele waunganishe mwanaume na mwanamke, banabambia kwanza bakatale kuzala. Senye nenye biko binafanyika kwenye hakuna ufunuo ya neno lako, ni machukizo kwa macho yao. Baba Mtakatifu, ndio maana tunaita jina lako. Yote menye mtumishi wako amesema ni mashauri, uitie ndani ya mioyo ya watoto. Baba Mtakatifu, wewe ndio ukuwe mjengaji wa nyumba yao. Ulisema mwenyeko na akili anajenga nyumba yake juu ya mwamba, na ile mwamba ni neno lako. Baba, wapatie kujenga kwa neno lako. Fasi yote kwenye shetani anaweza kuwaletea kinyume ya neno lako, wapatie akili ya kuvikatala. Baba, tunawaombea baraka sasa vile watumishi wako wameomba, na tuko tunawadeklare mbele ya watu yote ya kwamba tangia hii tarehe ya leo, tarehe ya 3 ya hii mwezi ya pili, tunawadeklare saa hii tokana na vilapo wamelapa na namuna tumeona wametii utaratibu, na Baba Mtakatifu bakuwe bibi na bwana mchina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, sasa vile ulibariki Adamu ukamwambia kwamba bazae waongezeke wajaze dunia, ukabariki Isake ukasema watoto wake wamiliki malango ya maadui. Vile vile zile baraka za neno lako zifuatane na hii couple. Mpendwa Séraphin, mfanye kuwa mwanaume. Mama yetu Magrasa mfanye kuwa mama, ukike ionekane ndani yake na uume ionekane ndani ya Séraphin. Mfanye kuwa shefu ya hii familia yenyewe umempatia. Baba, tunakualika kwa hii benediction, tunakualika kwa hii Baba Mtakatifu wetu mwenyewe ukuye uitimize Seigneur. Neno lako linasema mkubwa ndio anastahili kubariki mdogo, na mkubwa wetu unaye ni wewe. Umetufanya kwa tu mifano. Kama inaomba kuhubiri kinywa tunatumikisha, kama inaomba kubariki midomo yetu tunatumikisha, kama inaomba kupanda mikono yetu tunatumikisha. Ndio maana na sisi hatuwezi kujizuiza. Baba, tunabisema mjina lako uitimize Seigneur. Utukufu yako iko juu yao. Banatia mikono ndani ya Biblia, banayoka maisha yao yote itazunguka kwa maneno ulisema. Batu banayoka kama ni kitabu ya historia ya Wahebreo, lakini.
Akuwe adui yako Baba. Mwenye atabomola hii nyumba umubomole Seigneur. Mwenye atajenga hii nyumba umujenge na nyumba yako. Salama yenyewe inazunguka mneno lako izunguka watoto wako. Tunafurahishwa na Donateur, wewe ndio createur, wewe ndio yote. Ulisema oro na dhahabu yote ni vyako Baba, hivi ni vyako, ni kwa ajili ya watoto yako. Hakuna mzazi anaweza kuwa na urithi ya ile watoto yake. Hivi uko baba na kuna urithi, upatie watoto wako urithi yako. Na wengine wote niko na wivu kitu, nao wasaidie Baba. Ndio tunachofanya kwa wengine wote wenye ulibariki, nao wakutane na zile baraka. Baraka kwa Ibrahimu, baraka yenyewe ulitia kwa mtoto yake Isaki, baraka yenyewe ulitia kwa Yakobo, baraka yenyewe ulitia ndani ya Israeli, baraka yenyewe ulitia ndani ya bibi harusi, ionekane juu ya watoto yako Baba. Waheshimu wazazi Baba Mtakatifu, waheshimu watumishi yako, bakuwe wenyewe wanapendana sana na utiifu wenyewe biko nao kuneno lako ikusukumie na wewe kuwabariki. Tunatumainia utawabariki mingi. Sie tuko tunasema kidogo, lakini wewe ulisema mingi juu ya baraka juu ya Israeli. Ulipoambia makuhani wawabariki, ulisema hivi ndio mtakuwa mnabariki watoto yangu. Sasa uitimize Seigneur kwao. Tunatumaini basi tangu mwanzo mpaka mwisho wa maisha yao utaonekana ndani yao. Seremoni yenyewe iko leo, ujitukuze mwayo Baba. Chochote kile kinaweza kukua chikue kwa ajili ya baraka ya watoto yako. Tunavikuomba na tunaweka kama utavifanya kwa uwezo wako na utukufu yako, kwa kuwa tunaomba ndani ya jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Frère Séraphin na Sœur Grace tunawadeklare kuwa bibi na bwana sawa sawa na ginzi neno la Mhubiri linasema sura 9 mstari yake ya 9. Mungu awabariki maisha yenu yote. Bwana azidi kuwa pamoja nanyi nafasi yote. Bariki. Mungu akubariki. Mungu awabariki wazazi na Mungu awabariki vijana wote.
Mstari wa 3. Wimbo wa Sulemani 7:10 yote tatu inasema, mpendwa wangu ni wangu na mimi niko wake. Amina. Ndio yenye mimi nawatakia mkuwe mnaambiana vile, mpendwa wangu ni wangu na mie niko wake. Kwa vijana vijua huko, mimi nawakumbusha, mpendwa wangu ni wangu na mie niko wake. Ni kama hauko wake utakuwa unashindwa kuvisema. Mwambrasani tunasipose kama miambrasanaka juu mnatudanganyaka, niacha tuviseme basi. Mungu awabariki sana. Mahali pa juu umependezwa wakati huu tukupitishe katika furaha hii, jina lako liitwe sana. Ikupendeze hii furaha tunatosha hapa, iende izunguruke kwanza mu nyumba ya watoto yetu na manyumba zetu nazo vile vile. Neno lako litawale maisha yetu, tuendelee kupendeza na kuheshimu katika yote. Tunapenda kuondoka, amani yako, salama yako itatusindikiza, ifanye mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Mtaikala, waimbaji wataongoza wimbo.
Ma femme, t'es la plus belle dans tout l'univers et le ciel. J'ai jamais rien vu d'aussi beau. Pour te décrire, y a pas de mots. T'es ma femme, t'es la plus douce, et ça me fout parfois la frousse. Juste à l'idée que je pourrais te perdre, je voudrais mourir, j'en perds le verbe. T'es ma femme, je suis à toi, je te donne tout ce que je suis, mes mains, mon regard et ma voix, mes jours et mes nuits. T'es ma femme, t'es la plus belle, je te jure sur mon âme et le ciel, que chacun de mes je t'aime sera éternel. T'es ma femme, t'es la plus belle, je conjugue notre amour